Yeah, kama kawaida bado tunaendelea na mfululizo wa story kuhusiana na harusi kubwa iliyotokea hivi karibuni ya Alikiba, lakini pia kwenye sherehe iliyofanyika Tanzania ambapo waliunganisha kaka wawili Abdukiba pamoja na Alikiba, ambapo kwa pamoja walifanya sherehe ya harusi zao zilizokuwa zimefanyika hapo awali. Sasa kama unakumbuka kwenye harusi ambayo ya Alikiba ilifanyika kule Mombasa, Diamond aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema anasikia Alikiba anaoa, mpeni pongezi, namtakia maisha marefu na vitu kama hivyo hapo. Na story na watu wakasema labda ameshindwa kwenda kwa sababu iko mbali au ameshindwa kujihusisha nayo. Sasa sherehe ilivyokuja Tanzania, watu wakafikiria kwamba kama Chibu na Diamond, kama Chibu pamoja na Alikiba waliweza kushikana mikono na vitu kama hivyo, inawezekana basi Diamond akaenda kwenye harusi hiyo ya Alikiba, kitu ambacho hakikutokea hivyo. Na inavyosemekana kwamba Alikiba hakuweza hata, yani Diamond hakuwa hata kwenye listi ya watu waliotumiwa kadi za mwaliko kama ambavyo inatajwa kwamba kulikuwa na watu ambao wanatumiwa kadi za mwaliko kwamba unakaribishwa kuwepo kwenye sherehe hiyo. Diamond hakupata hivyo. Lakini upande mwingine wakawa wanaongea kwamba inawezekana Diamond hajaenda kwa sababu ukikumbuka kwenye story ya kushikana mikono, Diamond alionekana amejipendekeza kwa Alikiba kwa sababu alipewa tuseme kisigino cha mkono, yani nyuma kwa mkono. Kwa hiyo inawezekana Diamond angeonekana anajipendekeza zaidi baada ya kwenda kwenye kupewa mkono kwa staili ile pale, tena siku hazijakaa nyingi aende tena kwenye harusi, ingeonekana kwamba jamaa anamfuatilia sana King Kiba, au angeonekana kama mnafiki fulani hivi. Lakini hiyo sio kesi. Kesi ni kwamba Diamond hakuwepo kwenye harusi hiyo na sio big deal sana, japo mitandao bado inalalamika kwamba kama walimaliza tofauti zao kwa kushikana mikono na vitu kama hivyo, japo wenyewe wanadai hakukuwa na tofauti, lakini ile kushikana mikono tu ilikuwa ni ishara nzuri, na Diamond angeenda kwenye sherehe au angealikwa. Kwa hiyo pande zote hapo zina viulizo kwamba kwa nini Alikiba hakumwalika mwenzie na kwa nini mwenzie hakwenda. So endelea kusubscribe, lakini pia toa comment yako kwa nini Diamond hakwenda, na endelea kutazama.